Na kwanza nakuagiza wewe uhakikishe kwamba yale mabwawa mawili ambayo yalikuwa yametelekezwa mnayafufua, mnayakarabati ili yaweze kuwapa uwezo wa kuhimili kuhifadhi mazingira ya kutotiririsha maji machafu kwenye mazingira. Hilo la kwanza. Lakini la pili, na hilo la kwanza hilo, kwa sababu ya ukubwa wa changamoto hii, hakikisheni mpaka itakapofika tarehe 31 Desemba mwaka huu, na tutawapa muda mwingine, muwe mmetekeleza agizo hilo la kwanza. La pili ni kuhakikisha kwamba pale ambapo mnafungulia maji taka haya na kuyaelekeza kwenye mashamba na kwenye makazi, hakikisheni muda wote mnaweka ulinzi ili isije ikatokea mwananchi yeyote akaenda kuyaelekeza yale maji kwenye mashamba na kwenye makazi. Na tumeshuhudia wote wananchi wakiwa wanachota maji taka haya kwenda kutumia nyumbani. Ni jambo ambalo linasikitisha na nimekuonyesha picha. Jambo hili pia hatuwezi kukubaliana nalo. Hakikisheni sasa mnawaelewesha wananchi kupitia serikali za mitaa wanakoishi, huku Ilazo, Swaswa kule, ili viongozi washushe elimu kwa wananchi hawa juu ya kutotumia maji haya ambayo ni machafu. Na pia mtumie gari la matangazo, yani public address system, muwatangazie wananchi juu ya kutotumia maji haya ambayo ni machafu. Na mwisho, hakikisheni haya maji kabla hamjayafungulia, hakikisheni mna mambo mawili. La kwanza, mna kibali cha kutiririsha maji kwenye mazingira kutoka kwenye mamlaka ya bonde la Wami Ruvu, ili mjue ni kiwango gani ambacho mnaruhusiwa cha maji cha kutiririsha kwenye mazingira. Lakini pili, hakikisheni kwamba maji haya kabla ya kuyatiririsha kwenye mazingira lazima yawe yamefanyiwa matibabu. Kwa hiyo maji hayo machafu yapate tiba, ndipo muweze kuyatiririsha kwenye kiwango ambacho kinaruhusiwa kwa mujibu wa sheria pamoja na kanuni zake. Sasa kwa kuwa MD nimeona mmefanya uzembe kwa muda mrefu tangu mlipochukua mamlaka haya kutoka CDA. Huo muda niliowapa ni muda wa kutosha. Na nimesema kwa kuwa Dodoma sasa ndiyo makao makuu ya nchi yetu, lazima Dodoma ambako sasa kutakuwa na ongezeko la watu, na ongezeko la watu litazaa ongezeko la uzalishaji wa maji taka, lazima muhakikishe mnajipanga vizuri kuwa na mpango mkakati wa namna ambavyo mtaweza kumanage haya maji taka. Vinginevyo makao makuu haya ambapo watu watakuwa wengi na hali hii tuliyoiona, tutakuwa na mlipuko wa magonjwa, na tutakapokuwa na mlipuko wa magonjwa katika mji wetu wa Dodoma, tunaweza tukafukuza wawekezaji, tunaweza tukafukuza watu ambao wameamua kuja kuweka makazi katika mji wa Dodoma. Kwa hiyo zingatieni hayo. Msipoyazingatia hayo, nikarudi tena mara ya pili hamjatekeleza maagizo, pale ndipo mtaona kwamba askari wa mwamvuli wa jemadari Dr. John Pombe Magufuli watakaposhughulika na viongozi ambao hawatekelezi maagizo ya viongozi, maagizo ya serikali.
Akizingatia maelezo ambayo tulimpa ni kwa nini hali ya mabwawa yetu ya kutibu maji taka yako katika hali hii. Tumearithi na imekuwa under performance kwanza tumearithi, na tuna mpango wa kujenga mengine kwa sababu hayatoshelezi. Na investment ni kubwa, tunahitaji serikali tusaidie. Na bahati nzuri ameelewa hilo. Lakini tukija kwenye haya yaliyopo, mabwawa ya jinsi yanavyofanya kazi tunasema ni natural purification. Yaani yanatakiwa ajitibu yenyewe kwa kutumia namna yalivyojengwa kwa steps zile ambazo zipo. Kwa hiyo namna ya kuboresha zaidi ni tutaongezea yale mawili ambayo tulikuwa tumeacha ili aweze kukauka, tutoe sludging. Tutoe ile sludging, tutaweza kuimprove Angalau kidogo quality, uwezo wake wa kutibu. Yale mawili kama mlivyoona pale tulikuwa tumeacha makusudi yaweze kukauka, yakikauka tutoe sludge ile ambayo ilikuwa imejaa tuweze kutumia yote manne. Kwa sasa hivi tunatumia series moja ya mabwawa mawili. Ile nyingine tumeiacha, sio kwamba ni kwa bahati mbaya, tumeiacha makusudi maji yakauke tuweze kutoa sludge ili kuimprove treatment. Kwa hiyo ndio mpango ambao tunao. Na hii ya wananchi kudivert hii imetokea of course, kumekuwa na shida sana ya wananchi huku downstream kulima na matokeo yake kudivert maji kutoka kwenye natural course yake ambako alitakiwa aende, wana divert kwenda kwenye sehemu zao za kulima. Sasa mvua iliponyesha hapa, nakuta sehemu zile wanazolima kumejaa maji ya mvua, kwa hiyo wanayaacha sasa, ndio yametokea maafa kama haya. Kwa hiyo yametokea kipindi hiki cha ambacho ni cha mvua, na hili tutalirekebisha mara moja, tutaweza kuzuia kule wasiweze kudivert na tutaweka ulinzi ili kuhakikisha kwamba wadivert maji kwenda sehemu nyingine ambayo mwisho wa siku yanawazidi nguvu. Kama wasinge divert yote yasingetokea, kwa mfano kuja huku mpaka huku chini.